Wadau wangu, na imani mnaendelea vizuri sana. Nimeendelea kushare content ambazo lengo ni ku raise awareness, lengo ni kuendelea kumulika, kuweka nuru ya maana kwenye kibibilia ni kumulika au ni kuwa nuru. Tumeagizwa tuwe nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo navyofanya awareness, maana yake ni kwamba pande zote kuna wadada wanajifunza, kuna mabosi wanajifunza. Kwa hiyo nataka niweke tena msisitizo, wadada ambao mnahitaji hizi kazi, changamoto kubwa ya wadada ambao wana kidogo aidha wanajiona wamesoma, wana vielimu vyao vya hapa na pale, wanakuwa na ego. Ego ni nini jamani kwa Kiswahili? Yaani kile kiburi, kaujeuri fulani, utaniambia nini? Mimi nawaambiaga jamani, kama unataka hizi kazi, wakishakuja tu hapa, cha kwanza nawaambia ndugu yangu, utaweza? Kazi hizi ni za kutumwa, kazi hizi ni za kuelekezwa, na hii iko kwenye kila sekta. Rais anatoa maelekezo kwa mawaziri, anatuma ya hawabishani kwamba wewe waziri unataka kufanya unachokifanya wakati rais wako ndo anakuelekeza cha kufanya ya. Kwa hiyo hii iko kila kona, na ndio maana kwenye kila sekta. Kwa wadada wa kazi nawaambia jamani, hizi ni kazi kama kazi nyingine. Unapoenda kuwa mtumishi wa mtu, unapoenda kuwa mfanyakazi wa mtu, unapoenda kuwa msaidizi wa mtu, uko chini yake, wewe ndio unapewa maelekezo, sio wewe unatoa maelekezo. Sasa kuna wadada wanakuwaga na hiyo tabia ya kutaka kumpa maelekezo bosi wako, uliona wapi eh? Haiwezekani. Kwa hiyo pia kwa mfano scenario ya leo, dada alikuwa anaambiwa aende kanisani na bosi wake ili aweze kumsaidia mtoto. Kuna mabosi huaga, changamoto ya huyu bosi hakutuambia mapema, tungemsaidia kabisa dada ambaye atakapohitajika kwenda kanisani kumsaidia bosi wake mtoto, hawanaga shida. Wengine tena wanakuwa hata Waislamu kabisa, kwa sababu yuko pale kwa ajili ya ajira, hajaenda pale kwa ajili ya ishu za kiimani wala za kidini. Kwa hiyo anaingia kama tunavyoingiaga hata kwenye misiba, unakuta watu wameingia kwenye maeneo ya ibada na ni dini zingine kabisa, na wanatulia, ibada inaisha, wao wanaendelea na shughuli zao, anajua kilichompeleka pale. Kwa hiyo kuna wadada ambao ni waelewa kabisa, they are open. Yeye alimradi anajua hajaenda pale kubadilishwa dini, hajaenda pale kwa ajili ya kusali, ameenda pale, yupo kazini, yupo kazini, kwa hiyo atafanya kilichompeleka. Wapo. Kwa hiyo tunawaambiaga the reason tunawaombaga majukumu ni kwa ajili hiyo, kuondoa hivi vichangamoto, kwa sababu sasa hii stress wewe bosi unaanza kudili nayo wakati sisi ulishatupa kazi, ulishatulipa. What is the point ya kutulipa? Hizo pesa tunazowaomba mtulipe ili tuwafanyie hiyo kazi, mtupe na majukumu yenu yote, usibakishe hata kama una mbwa. Wengine wanashangaa tunawauliza, una mbwa, una bustani, una yani kila kitu ulicho nacho nyumbani, una wazee, una watu gani, una watu gani. Then tunashauri, lakini tunakuandalia dada ambaye anaweza yani yuko anaweza kujiadjust. Hata yule dada ambaye aliambaga kachume tikiti akapaniki, lakini laiti yule bosi angekuwa amekumbuka kusema jamani, na kabustani kangu hapa, kwa hiyo naweza nikamtuma kwenda kuchuma tikiti. Of course, yani kuna wale tunawaambia jamani, kama una wengine wanasemaga wana bustani lakini wana mahekari sio bustani, hizo ni heka. Lakini kuna zile za kawaida hivi kwenda kuchuma tikiti ambalo tena we mwenyewe unakula kweli. Lakini kuna wengine sasa kama haujampa ile yani anapoenda ukamwambia kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, yani angalau kwa ujitahidi kukumbuka majukumu yako yote, tutakuletea mtu ambaye anaweza kuendana nayo kabisa, hata kusumbua, kwa sababu sisi tunachosema kama unatulipa, tuachie sisi tukufanyie kazi yako ya haya. Kwa hiyo sasa kwenye hiyo issue iliyotokea, yani ndio hivyo tu kwamba of course hatupendi kuwalazimisha wadada wakafanya vitu ambavyo sio imani zao, lakini unajua unaposema huyu ni smart dada, tunatarajia kwamba ni mtu ambaye anaweza kujiongeza kwamba okay, this hichi kitu siko comfortable nacho, lakini badala ya kumkazia bosi ukawasiliana na kituo kwamba jamani, hapa kuna moja mbili tatu na mimi siko comfortable. Hatuwezi kukulazimisha, tutafanya mpango, tutaongea na bosi wako, tumwambie bwana, tunahisi sasa dada anakutana na hii changamoto, kwa hiyo tutakufanyia mpango tukubadilishie. Mbona it's simple, unaondoka kwa amani na utulivu bila kuleta drama wala vitu gani. Sasa mpaka mtu ukajazie bosi wa watu au you know, nafikiri umefuatilia simu yangu ya leo. Nilichokuwa najaribu kusema ni kwamba wengi hapa wanasemaga dada hujawafundisha. Guys, hizi ni tabia ambazo mimi kama hajafundishwa na mzazi na walezi katika kipindi kile cha malezi na makuzi, mtu akafundishwa unyenyekevu, mtu akafundishwa Yani namna ya kuishi na watu. Kuna watu yani, imagine hata mimi mwenyewe jinsi nilivyokuwa naongea naye, sisi ndio tuliompa kazi, mimi ni bosi wake wa kwanza kabla hata ya huyo bosi wake wa pili. So namna ambavyo anaongea na mimi, you can read kutokea kule ukaona kabisa huyu ni dada wa aina gani. So wale ambao mnasemaga hajawafundisha, kuna vitu sio vya kufundisha, kuna vitu ni tabia, awe ni level ya dada ambaye ni professional au traditional, kuna vile vitu yani tabia ambazo hizo sio za kufundisha, hizo ni tabia ambazo mtu amelelewa, amekuwa nazo, kwa hiyo tayari ni ngumu kumgeuza. Na hapo ndipo hapo tunaposemaga tuna plani ya replacement. Unapata dada hapa anaficha makucha yake vizuri kabisa, mnyenyekevu, na nakuhakikishia huyu dada hakuonyesha huo ujeuri hapa, asingeweza kupelekwa kazini hata siku moja. Ila wakishapokeaga mishahara miwili mitatu, si umeona yuko kazini miezi 5, kwa hiyo anaona tayari kazi kitu gani. Yaani kuna wadada wakipataga vihela vidogo vidogo basi wanaweuka. Ndio maana sisi tunawaambiaga unapofanya mkataba na sisi ndio tunaanza mahusiano, tunafunga ndoa ya dada, yani ndoa yetu sisi na wewe Wadada Center na bosi kuhusu dada wako wa kazi. Pale ambapo ataanza kukengeuka na badilika badilika, basi unatuambia tunakubadilishia. Why? Kwa sababu hawa ni binadamu. Mungu mwenyewe aliyewaumba wameshindwa kutulia na kufuata maagizo ya Mungu, kwa sababu mtu anayefuata maagizo ya Mungu, mtu ambaye ana sifa za kimungu. Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni mpole, Mungu wetu yani ana character. Na sisi unajua tunavyoambiwa tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ni mfano wa matendo, yani vitendo vyetu tunavyovifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye atakuwa tu na heshima na adabu, ataongea na bosi wake vizuri, ataongea na kituo chetu vizuri, jamani asanteni, jamani nimepata changamoto hii, jamani hivi hivyo. Akishaona mtu ujue hiyo ni changamoto. Sasa si binadamu wa hivyo utawezaje kumkunja? Kwa hiyo mimi kazi yangu nayoifanya hapa ni kazi ya kuwaonyesha namna njia wadada ambao wanatafuta kazi, namna ya kuweza kufanya hizi kazi ili waweze kufanikiwa. Lakini pia kwa mabosi, mimi nina experience kubwa sana na wadada wa kazi za ndani, kukusaidia dada yupi ambaye anaweza kufanya kazi zako vizuri, lakini nakupa tahadhari kwamba endapo dada hatafanya vile ambavyo tunatarajia, basi tutambadilisha. Kwa hiyo sio kwamba nakupa 100% kwamba huyu dada nikikupa ni malaika, mimi nimemchonga, yaani huyu dada mimi ndio nimemzaa, yaani huyu hata nikimzaa, hata ukimzaa, I'm telling you. Kwa hiyo mimi waga siwapi wateja wangu hiyo 100% guarantee, ila mimi kama mimi, mtu ambaye anataka kufanya kazi na mimi, awe ni dada awe ni bosi, nina values ambazo natembea nazo, na values ni value ambazo zinaenda na maadili ya kimungu, kwamba mtu uwe mwaminifu, uwe mwadilifu, hata kama ni bosi, una hela zako sawa, lakini hao watu ni binadamu, wana utu, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, wana utu. Kwa hiyo asije dada ukamfanya fanya ukamkanyaga kanyaga ukaona kama vile hela zako ni bora zaidi kuliko dada. No, mwisho wa siku hao dada tunawahitaji kwenye majumba yetu, na lazima tuishi nao kwa kuheshimu utu wao na kuwapa stahiki zao, yaani tusichukulie tu poa poa. Ndio maana bosi asipofuata mkataba mi nachanganyikiwa kabisa, asipofuata utaratibu naona kama yani hiyo ni dharau ya level ya juu kabisa. Alafu bora hata useme kwamba oh, samahani nilikuwa na shughuli nyingi jamani, nimepitiwa, lakini yani ukaonyesha kabisa sio intention yako, lakini utapoanza kutujibu kijeuri jeuri just because you have money, kwetu sisi money is nothing. Hela mbele ya utu wa mtu no. Utu wa mtu kwanza, hela baadaye. Hizi hela tunapeana kama reward pale ambapo tutaweza wote kutendeana wema, kuishi vizuri, kufanyiana yale mambo ambayo ni ya haki. So even kwa mabosi hatuwezi kutolerate mambo ya ovyo ovyo. Kwa wadada pia ndo hivyo, tunawaelekeza namna ya kutoa huduma, huduma kwa ubora. Pale watakaposhinda shindwa, tunawabadilisha. So guys, hiyo ndo kazi kubwa ambayo tunaifanya hapa ya narudia tena kusema tunawasha taa, tunaweka nuru, kwa sababu hicho ndio kilichoagizwa, nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo hichi ndicho tunachokifanya. Tunapowaelekeza wadada, kwanza tunafanya jambo jema, tunawapa kazi, lakini zaidi ya kuwapa kazi tunawaelekeza kwenda kuishi vizuri. Video zangu nyingi nazoongea na wadada zinajieleza, sina sababu ya kuelezea sana, na ndio maana bado kuna watu wengi wananitafuta na wanahitaji wadada kutoka kwetu. Why? Kwa sababu wanapotusikiliza wanasikia message tofauti na baadhi ya watu wanaojaribu kuchafua chafua na kuongea ujinga ujinga wao, hey, wale sijui wako hivi wako hivi wako hivi. Lakini when you listen, nini tunawachowafundisha wadada, kwa sababu hatuweki siri. Sisi content zetu ziko everywhere. So when they listen, wanaona hawa ndio watu ambao wanataka kufanya nao kazi. Kwa hiyo yeah.